Happy Sabbath. Na Bwana asifiwe. Bwana Sabato. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha tumefika siku hii ya leo bila kulipa chochote. Ningependa kwamba mahali tuko siku ya leo tusongee karibu. Kama unachukua kitabu chako, Biblia yako, kalamu yako na karatasi, unaweza andika chochote ambacho tunaona ni vizuri, ambao unaona ni vizuri ukumbuke baadaye. Siku ya leo tunataka kujifunza kuhusu jambo linasema kwamba tumaini. Tumaini ndilo jambo ambao tunataka kujifunza, ambao na kabla sijaenda sana, ningependa nisome kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia ni 31, Yeremia 31 fungu la 17 inasema kwamba tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata paka wao wenyewe. Na nitarudia tena, liko tumaini kwa siku za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata paka wao wenyewe. Tuombe. Kristo anayeishi juu mbinguni, siku hii ya leo na jioni hii na usiku huu tunakuja mbele zako. Tunakushukuru kwa sababu ya neema zako. Tunajua kwamba mapenzi yako yanatendeka jinsi unavyohitaji. Mungu anayeishi juu, Mungu anayeishi katika miili zetu, tunakualika katika kipindi hiki. Kristo yule anayenitazama, yule anayechukua nafasi yake kuangalia kipindi hiki na pia kutafakari kuhusu jambo lako, ningependa kwamba umuonee huruma Kristo, umuonee huruma yako ya kipekee, na pia ubariki, umtunze, mtunzie familia yake, tunza kazi yake, tunza chochote ambacho anachotukiguza Kristo. Utajua kwamba tumaini ambayo tunangojea kurudi kwa mara ya pili. Na kabla hapo Kristo, ningependa kwamba utuandae ili tukue tayari kukulaki. Ewe Mwokozi, naomba kwamba kuwa pamoja nasi tunapoanza kipindi hiki mpaka tumalize. Nimeomba na kuamini katika jina lako. Amen, amen, amen. Mpendwa ndugu, ni sabato ingine takatifu ambao Mungu ameona ni vyema tufike katika hekalu lake takatifu, na tungeweza kusema kwamba amani ya Bwana itukutanishe, amani ya Bwana ikuwe pamoja nasi. Kichwa chetu cha leo ama mada yetu ya leo, tutajifunza jambo ambalo linasema, mada yetu ya leo inasema kwamba tunatumaini hata kama dalili zinaonyesha hakuna tumaini. Nitarudia mada yetu ya leo, tunatumaini hata kama dalili zinaonyesha hakuna tumaini. Mpendwa, jambo hili tumaini linamaanisha kwamba unatumainia chenye kiko na tumaini, yaani unatarajia chenye kiko na tumaini. Hili linamaanisha nini? Tumaini letu jinsi tunavyojua ni Kristo. Tumaini letu kuu ni Mungu wetu. So mtu wote ambao anayetumainia neno la Kristo, mambo ya Kristo, habari za Kristo, anatumaini la milele, anatumaini la uhakika. Jambo hili tumaini linakuja kwamba ni wakati mtu unapongojea jambo fulani katika imani, unapongojea jambo fulani katika imani, tunasema kwamba ninatumaini litatendeka. Hata mimi siku ya leo ningependa niwaambie kwamba tunatumaini ya kwamba tutaishi vizuri, tunatumaini magonjwa yataisha, tunatumaini uchumi utabadilika kuwa uchumi mzuri. Na tumaini letu kuu tunaamini ya kwamba Kristo atarejea mara ya pili, na tunaamini ya kwamba atakapokuja mara ya pili tutakutana na wapenzi wetu, marafiki zetu, watu wetu ambao waliopotea, ama watu wetu waliolala, ama watu wetu ambao hatukuonana siku nyingine. Siku ya leo nafurahi sana kwa sababu nimeona mhubiri wangu mmoja, wakati ule alikuwa elder, nikiona akifundisha lesoni pale Hope Channel.
Huyu Charles Nyamwega alikuwa rafiki yangu sana na nimefurahi sana. Hii ni tumaini kuu ambayo inaonyesha kwamba siku moja wale ambao mliwachana hujui walienda wapi, mtakutanishwa. Juu tuna ishara kama dunia tunaweza kutana, tunaweza onana. Tunashukuru Mungu na Mungu ambariki kwa kazi anayoifanya. So tumaini letu linamaanisha kwamba Kristo anakuja mara ya pili, na tunatumaini katika maisha yetu, na tunasema kwamba tumaini linaleta furaha ama joy, na mahali iko joy, mahali iko furaha, tuna uhai wa Kristo. Mpendwa, tuna mambo mengi ambayo yanafurahisha katika dunia hii tunayoishi. Mungu wetu ametupatia maandiko ili tutafute tumaini lililo kuu. Kwa mfano, Zaburi 100, Zaburi 20, Zaburi 20, Zaburi 20. Zaburi hii ni kitabu ambao kinafaa mtumishi wote ambao ni wa Mungu asome neno hili ili apate tumaini lililo kweli. Soma maandiko yako. Hata siku hizi Mungu ameona vizuri ili tupewe nakala nyingi za Biblia, nafasi nyingi za kusoma, hata vitu ambavyo tunatembea nayo, masimu, malaptop, makompyuta, vitu nyingi vina Biblia. So mwanadamu ana sababu ya kusema kwamba hii neno la Mungu sifahamu, hii neno la Mungu sijui. Huyo ni mtu atasemekana kwamba halitaki neno la Mungu, kwa sababu mpendwa, huna sababu ya kusema kwamba hutaki neno la Mungu, kwa sababu Zaburi imeandikwa kwa niaba yako na mimi, ili tunaposoma tunapata tumaini, tunajengeka Kikristo, tunajengeka kiimani, tunajengeka kiurafiki, tunajengeka hata kidunia, tunakuwa strong, tunakuwa watu ambao wanatumaini, wana lengo moja, tunakuwa watu ambao vitu tunatumaini vinatendeka na vinafanyika na tunaona. Na hili lote kwa Mkristo inajengwa na kusoma neno la Kristo. Inasema hivi, 1:3, Zaburi 20:1 na kuelekea, inasema kwamba Bwana akanijibu, Bwana akujibu siku, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Fungu la 7, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Bali sisi, mimi na wewe, wale wengine wanapotumainia magari zao, wanapotumainia kazi zao mzuri, na wewe una na leo nakupatia jina ambao ukikuwa nayo utakuwa uko na vyote. Jina la Kristo, jina la Mungu wetu, jina la Baba, jina la Abba, Mungu ambao ni tumaini letu. Wengine wakisifu vitu za dunia hii, sisi tunasifu na Mungu wetu ambaye aliumba hizo vitu. Na maanisha kwamba tuna uwezekano unaweza kuwa mtu wa Mungu na ukuwe na mali. Tuna uwezekano mkubwa sana unaweza kuwa unamjua Mungu na pia ubarikiwe na mali za dunia hii, ubarikiwe na magari. Lakini furaha yetu kuu kwa watu wa Mungu ni kwamba tujua kwamba Mungu wetu ndio mbele, ndio nyuma. Hivyo vingine vyote ni kwa sababu ya yeye ndiye ametupatia. So unapobarikiwa, kumbuka kwamba haya yote ni ya Mungu. Wengine wakijiringa na mambo mengi, wengine wakijiringa na pesa, wengine wakijiringa na mamlaka, bali mimi na wewe ningekusihi tutaje jina la Kristo, tujiringe na neno la Kristo, tujiringe katika Kristo. Na kumbuka kwamba unapojiringa inaweza kufanya upotee pia. So nakuambia kwamba katika Kristo, soma maandiko na Mungu mwenyewe atakuweka mahali anataka uonekane. Na Mungu wetu tunajua kwamba ni Mungu wa amani. Mungu wetu ni Mungu wa mipango.
Kila jambo anaipanga katika nafasi ambayo anahitaji. Fungu Zaburi 40 pia lina jambo, mpendwa mtazamaji ambaye anayenitazama pia anayenisikia, anasema kwamba mtu wote, hii ni fungu la 40, chapter 40 verse 7 and 8, inasema kwamba ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo limeandikwa. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kitabu hiki ama aya hii inaongea kwa ule mtu anayetumainia gombo ni neno takatifu. Unapolisoma zaidi, Mungu wetu anakuwa ndani yako. Unaposoma neno hii kabisa na kabisa na kila wakati, Mungu wetu anakubariki. Mungu wetu anakulinda. Mungu wetu anakufundisha hata mahali haujui chochote. Na tunasema kwamba amani ya Bwana ikuwe pamoja nasi tangu sasa hadi milele. Mungu na kuamini.